Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati ikisaka rekodi ya kutokupoteza mechi 15 mfululizo ya ligi kuu ya bara, timu ya soka ya Yanga jijini Dar es Salaam itazidi kujiweka katika mazingira mazuri ya kutoa ubingwa ikiwa itaibuka na ushindi dhidi ya Geita Gold katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, mechi itakayopigwa kuanzia majira ya saa 12 jioni. Ushindi katika timu hiyo utaifanya timu hiyo kufikisha pointi 52 ambazo ni 8 zaidi ya zile za Azam FC inayoshika nafasi ya pili ikiwa na pointi 44, huku mabingwa hao watetezi wa ligi kuu wakibaki na faida ya mechi moja mkononi. Pia matokeo hayo yataifanya Yanga kuitangulia Simba iliyo nafasi ya tatu kwa tofauti ya pointi 10. Kwa upande wake, Geita Gold inahitaji ushindi au angalau sare ili iweze kupata pointi 3 au moja ya kuiwezesha kutoka katika nafasi ya 13 iliyopo hadi zile za juu ambazo haziiweki timu hiyo katika mkasi wa kushuka daraja. Geita Gold imekuwa haina historia nzuri dhidi ya Yanga, ambapo katika mechi 5 zilizowahi kukutana kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara imepoteza zote. Yanga inaingia katika mechi hiyo ikimkosa kiungo Khalid Aucho ambaye amefanyiwa upasuaji mdogo wa goti, lakini wachezaji wake wengine wako fiti kuitumikia klabu hiyo ya wananchi kwenye mchezo huo. Akizungumzia mchezo huo wakati alipohojiwa na gazeti la Mwananchi, kocha wa Yanga Miguel Gamondi alisema ana imani kubwa timu yake itapata ushindi. Mechi tatu tumefunga mabao 15 na tumeruhusu matatu. Kimsingi hizi ni takwimu bora, siwezi kusema kwamba Geita Gold nao tutawafunga mabao mengi. Huo utakuwa ubashiri, sifanyi kazi ya kubashiri, alisema Gamondi na kuongeza kuwa ninachoweza kufanya kwa sasa ni kujiandaa kushinda mchezo. Tumejiandaa kucheza nao kwa namna yoyote ambayo watajipanga. Nafikiri watakuja na mbinu za kujilinda, lakini hainipi hofu kwa sababu nina vijana wazuri. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.